Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako na fadhili zako, na liinuliwe jina lako takatifu Mfalme. Asante kwa wakati huu Bwana. Baba, ninakushukuru sana kwa vile ambavyo mwenye haki Mungu wetu na Baba yetu umekuwa pamoja nasi e Bwana tangu usiku wote mpaka alfajiri hii ya leo. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya wakati huu tena ambao imependeza machoni pako na mbele zako kwamba Bwana tuendelee kuwepo juu ya uso wa nchi, tuendelee kuwa hai e Bwana. Baba, ni gharama ya damu yako mwenyewe ili tuwe hai, lakini gharama ya mkono wako mwenyewe Bwana ili tuwe salama, katika jina la Yesu. And Father, this morning we praise your holy name, and Father, we need you. In the name of Jesus, speak to me, speak to everybody, for the glory of your name, our Father, in the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu mno kwa sababu ya neema yake ya pekee ambayo katika hiyo neema tumeendelea kulindwa hata wakati huu. Tunamshukuru Mungu sana. Basi asubuhi ya leo tunaendelea tena kwa kadri ambavyo Mungu ametupa neema, kwa kadri Mungu atupavyo neema na kibali na nafasi. Tunaendelea tena na tunaendelea na kile ambacho Mungu alitupa neema kuanza tangu jana, ikiwa ni a new message, ikiwa ni ujumbe mpya ambao ametupatia, na ujumbe unaosema kanuni za Kristo Yesu alizowapatia wanafunzi au alizoziweka kwa wanafunzi, na hii ni ili tuwe bora. Bwana Yesu asifiwe. Ili ile roho ya ubora ikae ndani yetu. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana, na tuwe kile ambacho yeye alitaka tuwe. Haleluya sana. So cha tuendelee pale mahala ambako tuliishia jana, na tulisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu tulisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 17, ambapo neno la Mungu linasema tokea wakati ule Yesu alianza kuhubiri na kusema hivi kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, na jana nikaeleza mambo kadhaa kwamba anataka tunaposema ufalme wa Mungu umekaribia, manake ni ule utawala. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia mambo kadha wa kadha pale, na moja kati ya mambo ambayo tuliangalia tulisema hivi kwamba Yesu alipokuja alikuwa amekuja kwa ajili ya kuiondoa status mbaya ya mwanadamu aliyokuwa nayo, lakini before aiondoe ile status mbaya, ambapo alitumia vitu viwili, kabla aiondoe ile status mbaya, ilibidi kwanza auwe kile kinazalisha ile status mbaya. What generates a bad status, ilibidi akiondoe kwanza, yani he had to remove it first, he had to silence it. So alifanya kazi ya kwanza kabisa ya kunyamazisha ama kuua kile ambacho kimekuwa kinazalisha status mbaya, kinazalisha hali mbaya kwa mwanadamu. Kwa hiyo alishughulika kwanza na moyo, na ndio maana tunaona anapokuja haanzi moja kwa moja, asingeenda msalabani moja kwa moja. Lakini nilisema hivi vitu viwili ambavyo vingeweza kubadilisha status ya mwanadamu. Tulisema cha kwanza ni neno la Mungu ambalo lina roho wa Mungu ndani yake, na namba 2, kwa sababu hata Torati ilikuwa inafundishwa katikati ya Wayahudi kwenye kila sinagogi kila siku ya Sabato walifundishwa kuhusu Torati, na Torati pia ni neno la Mungu, lakini Torati ilikuwa zaidi kwenye mwili, ila sasa neno la Yesu, neno la Kristo ni roho, maana liko kwenye neema zaidi. Kwa hiyo limekuja na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati anazungumza, Roho wa Mungu ndiye anayeshughulika na mioyo. So iko hivi. Kwa hiyo ilibidi atumie njia hizi mbili. Ya kwanza ni kuzungumza maneno yake na watu ambaye yamejaa roho, na yale maneno anapozungumza na watu, yale maneno yanaingia ndani kwa ajili ya kubadilisha moyo. Ndio maana kwanza alianza kuzungumza na watu, alafu baadaye ndio aende msalabani. Msalabani aenda kufuta ile status mbaya ya zamani, anaifuta kwa damu yake. Kwa hiyo tuliona vitu viwili vikubwa ambavyo vinatumika kwenye kumconvert mwanadamu kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ilikuwa ni hivi kwamba cha kwanza ni neno la Mungu ambalo ni roho, lakini namba 2 Ni damu ya Yesu Kristo. Hii inamconvert, hivi vitu vile vinamconvert mwanadamu kutoka kuwa kiumbe tu cha kawaida na kuwa kifaa ama chombo cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa sababu ni Mungu mkuu wa mbingu na nchi, hawezi kuwa na chombo ili mradi chombo. No, anakuwa na chombo kilichojaa ubora ndani yake. Ndio maana akaleta kanuni. Kwa sababu hiyo amekuja, na jana tulisema kwamba Yesu amekuja na kama amekuja kwa ajili ya kumconvert mwanadamu kutoka katika hali ya kawaida na aingie kuwa hali ya chombo cha Mungu, kuwa chombo cha Mungu ambacho Mungu atakitumia kwa mpango, nia, madhumuni na makusudi yake. Asifiwe Mwokozi Yesu. So tukasoma pale tukaona Yesu anaanza kwanza kukusema kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo tukasema wanaotawaliwa, yaani ule ufalme wa mbinguni una deal na watu waliotubu, ina deal na watu ambao unasimamia ama unatumikiwa ama raia wake ni watu waliotubu. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Kwa sababu hiyo tukaangalia mambo kadhaa pale, lakini leo nasikia tuingie kwenye hatua nyingine kwenye eneo hili, kwenye ujumbe huu tuingie kwenye hatua nyingine ambayo Yesu mwenyewe aliifanya kwa ajili ya kutengeneza kile ambacho alikitaka. Yaani kile anapokamilisha kazi msalabani aone kile ambacho amekitaka kikitokea. Sio kama unaelewa. Nasema hivi, yani Yesu ili akione kile ambacho amekubali kukifia msalabani, ilikuwa lazima afundishe, ilikuwa lazima awape, aweke principles, aweke kanuni, aweke utaratibu wa namna ambavyo hawa watu wataweza kufikia ule ubora ambao yeye anautaka. Sasa ingewezekanaje? Ilibidi Yesu afundishe ule ubora, lakini kwenye kufundisha ule ubora akafundisha akiweka kuwa kwenye system ya maisha yao wenyewe, yaani kuwa kwenye hali yao ya maisha ya kila siku. Yaani ile zile kanuni ambazo zinawapeleka kwenye ubora akaziweka ziwe kwenye hali ya kwamba ni sehemu ya maisha yao ya kila siku, ili waweze kutokea kile ambacho Yesu alitaka watokee. Na Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kuna kitu ambacho tumezoea kukiita sala ya Bwana. Sala ya Bwana pengine tunaweza kadhani kwamba kama tunavyofikiria, na hata wako wengine ambao wanaitumia, wanaomba hiyo, wanalala, wanatumia hiyo, wanaitamka, wanalala, wanaitamka, wanalala. Sikatai, sijasema ni mbaya, lakini nataka nikuambie kwamba hii sio sala ya Bwana. Sala ya Bwana manake maombi ya Yesu. Sala ya Bwana, Yesu hakuwafundisha wanafunzi kwamba haya ndiyo maombi. Aliwafundisha hizi ndiyo kanuni za kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliwafundisha hii ikiwa ni kanuni za wao kutengenezwa na kukamilishwa kwa kile ambacho Yesu alitaka kitokee. Ngoja nirudie tena. Narudia hivi kwamba aliwafundisha hii ikiwa ndizo kanuni ambazo wanapaswa kuziishi kila siku ili waweze kutokea kuwa kile ambacho Yesu alitaka wawe. So ni muhimu sana ukaelewa, usiichukulie hii kama maombi ambayo Yesu aliwafundisha, lakini Yesu aliwafundisha hints, aliwapea hints za kuwatengeneza wawe kile ambacho Yesu alitaka wawe. Ninarudia tena, sala ya Bwana iko kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza kuendelea. Ile sura yote ya 17 inazungumza kuhusu hiyo sala ya Bwana, lakini nataka uelewe hizi hapa Yesu aliwapea zikiwa ni hints. Oh, mmetaka niwafundishe kuomba. Okay, mimi nataka mtokee kile ambacho nataka muwe. Sasa ili muwe tokeo kamili la kazi ya msalaba, ni lazima muwe mnaishi kwenye hivi vifungu, kwenye hizi vichwa za habari, kwenye hizi hints. Mkiishi kwenye hizi minutes hapa, mkiishi kwenye hizi minutes, kama mtaishi kwenye hizi ndio mtatokea kile ambacho mimi ninataka mtokee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka hii uikamate vizuri, taratibu tu utaelewa. Yaani kabla hujasema hapana, sikiliza kwanza vizuri na utafakari vizuri, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanafunzi walimwendea, tutasoma pale na Tutaendelea kuelewa. Jamani, Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu gani? Itakuwa ni mbaya sana kama Yesu atakuwa amefanya kazi msalabani alafu kilichotokea sio kile ambacho alikifanyia kazi msalabani. Ni kama tu mwanadamu, we uende shambani uoteshe mahindi, alafu ghafla unaenda unakuta umeota mtama, ama unaenda umeotesha mtama, unakuja unarudi unakuta mahindi, ama umeenda umeotesha maharage, unarudi unakuta karanga. Sasa itakuwa ni hasara, kwa sababu ulichokipanda sicho ulichokutana nacho, sicho kilichoota, ulichokipanda sicho ulichovuna. Sasa inatakiwa kile ambacho Yesu alikifanyia kazi ndicho kitokee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya Yesu kuwafundisha au kuzungumza mambo haya ambayo sisi tunayaita sala ya Bwana, Yesu alifundisha kwa sababu alitaka sisi tuwe tokeo la kazi ya msalaba. Let me say it again, kwamba Yesu alifundisha haya, aliwapa haya ikiwa ni sehemu, kwa sababu yeye alitaka sisi tuwe tokeo kamili la kazi ya msalaba bila upungufu wowote, tuwe tokeo au tuwe matunda ya kazi yake aliyofanya msalabani. Sasa ingewezekanaje? Ndio maana akafundisha mambo haya kwamba kama mmetaka hivi, kwa sababu mimi ninataka mtokee muwe kile ambacho mimi nilikuwa nataka, basi nitawafundisha na haya ndio nitakayowaambia kwamba katika haya ninajua mkiyaishi haya, mkiyafanya haya, moja kwa moja mtatokea kuwa nini? Kile ambacho mimi nimetaka muwe. Narudia tena, hii ni mzizi ambao kwa huo mzizi mti utazaa matunda yale ambayo yanatakiwa. Hii ni mbolea, hii ni mbolea. This is a fertilizer ambayo hii inaboresha ule mmea ili kwamba tuweze kuzaa kile ambacho au tuweze kutokea kile ambacho tunatakiwa tutokee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Yesu alipokufa msalabani kuna lengo alikuwa nalo juu ya maisha yako. So ni muhimu sana ujiulize na ujihoji mwenyewe. Je, wewe kweli umekuwa tokeo la kazi ya msalaba? Umekuwa tokeo la kazi ya msalaba au unataka kile ambacho kimefanywa na msalaba kiwe kile ambacho Yesu amefanya msalabani kiwe kwako matokeo, sio wewe kuwa tokeo la ile kazi. Ngoja nirudie tena, unatafuta baraka, tuseme kwa mfano, unazitafuta baraka zilizotengenezwa na Yesu msalabani, lakini wewe mwenyewe hutaki kuwa hiyo baraka yenyewe. Naomba uelewe kuna utofauti kwamba Yesu alipokufa msalabani, wewe na mimi sisi ndio tuliolengwa kuwa tokeo la ile kazi. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kila kitu ambacho Yesu alifanyiwa msalabani au kwenye mwanzo mpaka mwisho wa mateso yake mpaka anawekwa kaburini, vyote alifanyiwa ili sisi tuwe tokeo chanya baada ya yale mateso. Tunakwenda sawa sawa, ili sisi tuwe tokeo la yale mateso yake. Kama vile ambavyo mtu anaenda mahali anafanya kazi kwa tabu, matokeo ya ile kazi ni kupata mshahara. Ndivyo ilivyo ambavyo Yesu alifanya vile, ili sisi tuwe kama sehemu ya mshahara kwa kazi aliyoifanya pale msalabani. Si kama unaelewa vizuri. Kwa Yesu anapokubali kuteswa, anapokubali kunyanyaswa, anapokubali kuonewa, ni kwa sababu kuna kitu ambacho, kuna picha anayo. Jamani, hakuna hata mmoja ambaye angeweza kubali kufanya kazi ya hasara. Hata wewe mwenyewe unajua. Zaidi sana kwa Yesu alikubali kufanyiwa yale yote, maumivu makubwa, udhalilishaji mkubwa, kwa ajili ya kuna lengo analo, kuna lengo analo, na lile lengo ni kwamba sisi tutokee. Ndio hii anaifundisha hapa kwamba mnatakiwa muwe 1, 2, 3 kwenye kuomba kwenu. Mnapoomba ombeni haya, kwa sababu haya ndiyo atakayowafanya muwe kile ambacho mimi ninataka. Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa, ndugu yangu, usije ukachanganya habari. Sala ya Bwana ni kweli ipo, sala ya Bwana ipo, na nimesema tena na nisisitize sana kwamba iko kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Ile sura yote inazungumza kuhusu ile sala ambayo Yesu aliomba kwa Baba. Na tunaposema sala ya Bwana, tunaposema sala maana yake ni aina ya maombi. Sala na vile Kiingereza inaitwa supplication, ni aina ya unyenyekevu kwenye kusali, ni unyenyekevu mkubwa, kujishusha kabisa. So Bwana Yesu na apewe utukufu mwingi sana. Naomba tusome pale kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 9.
Tuendelee kidogo hapo. Neno la Mungu linasema, tuanzie nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, ukisoma pale juu kuna mahali ambako wanafunzi wanaomba kufundishwa kusali, lakini tuanzie mstari wa 7, tuanzie tu hapa mstari wa 7 ili kwamba tuweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Yesu asifiwe. Tazama kitu hapo. Neno la Mungu linasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Anaposema watu wa mataifa, kama watu ambao hawana imani juu yangu, kama watu ambao hawaniamini mimi Kristo. Ndio anawaambia hivyo, kama watu ambao hawaniamini. Kwa sababu hiyo nyewe msipayuke payuke, kwa sababu watu wengi wanapayuka payuka wakidhani kwamba maneno yao akiwa mengi ndio watasikiwa au ndio wanasikiwa maombi yao. Lakini ninyi msifanye hivyo. Kwa nini msifanye hivyo? Hamuhitaji kuomba ili mradi. Yesu na atusaidie. Yaani hatuhitajiki kuomba ili mradi. Hatuombi kwa sababu tunaweza kutamka. Hatuombi kwa sababu tuko na uwezo wa kuongea, si mabubu. Kwa sababu hata bubu wanaomba. Hatuombi kwa sababu tunajua cha kusema. Hatuombi kwa sababu tuna uhitaji. Ila nataka ujue ya kwamba hatuombi kwa sababu tuko na uhitaji fulani. Nataka uelewe vizuri my brother, ujue hivi ya kwamba hatuombi kwa sababu tuko na mahitaji. Maanake kama tutaomba kwa sababu tuko na mahitaji fulani, unanielewa brother? Yes. Kama tutaomba kwa sababu tuko na mahitaji fulani, maana yake ni kusema siku hatuna mahitaji, we don't need to pray. Eh? Si ndivyo? Yes. If you have no needs, we don't need to pray. If you are praying just because we need something, just because we have needs, no. We are not praying just because we have needs. No, but we are praying just because we love God. We are praying because we love God. Hallelujah. That's why Jesus said here, your Father knows all of your needs. Your Father knows. Your heavenly Father knows all of your needs. He knows all you need. He knows. So, msipayuke payuke, msiombe tu ili mradi. No, msiombe tu ili mradi. Nataka mjue kwamba kwenye kuomba kwa hayo mambo ambayo mnafikiri kuyaomba, msiombe tu ili mradi kwa sababu mko na mahitaji. No, mnaomba kwa sababu kuna vile mnataka kwa Mungu, mnahitaji Mungu. Yaani zaidi lengo la Yesu zaidi ni kuwapeleka wanafunzi zaidi maombi yao mengi, au ni kutupeleka sisi zaidi maombi yetu mengi yalenge kumlingana Mungu, yalenge kumlingana Bwana, yalenge kutokea kile ambacho Yesu alitaka tutokee. Ngoja nirudie tena. Anamaanisha maombi yetu mengi yalenge kutengenezwa na kuwa kile ambacho Yesu alitaka tuwe. Let me say it again. That our prayer must go, must target, must focus kwenye kutengenezwa sisi tuwe kile ambacho Yesu alitaka. Maombi yetu yalenge hapo, yalenge hapo sisi kuwa tokeo la kazi ya msalaba, sisi kuwa furaha ya Kristo duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anawaambia ninyi msipayuke payuke, kwa sababu Baba yenu anayajua mahitaji yenu kabla hamjaomba. Hana maana kwamba tusiombe mahitaji mengine. Hana maana kwamba tusiombe kwamba Bwana nahitaji hiki, nahitaji hiki. No, lakini anamaanisha asilimia kubwa ya maombi yetu tujue tu kwamba mahitaji mengine yote anajua. Kwa lugha nyingine anatuambia hivi, maisha haya ya mahitaji mengine ya mwilini hayahitaji sana, hayategemei sana maombi, yanategemea kanuni. Yesu asifiwe. Narudia tena, mahitaji ya duniani sehemu kubwa hayategemei our prayer.
Just because our God knows that. Lakini anataka sana anaposema kwamba msipayuke payuke, bali ninyi ombeni haya ambayo nawafundisha, ni kwa sababu, sikilizeni, kama hujataka, kama hujawa na huo uhitaji, inawezekana usiwe na juhudi ya kutengenezwa. Usikubali kutengenezwa kutokea kile ambacho Mungu ametaka. Ndio maana anataka hiyo iwe sehemu ya uhitaji wetu. Ndio maana aliyafundisha mambo haya. Kwa sababu anataka tuwe tokeo fulani la kazi ya msalaba. Hii nitairudia na kuirudia mpaka uielewe. Nasema hivi, sababu ya Yesu kufundisha mambo haya ama kuwaelekeza wanafunzi katika maombi haya ama katika kategori hii ya maombi ama katika namna hii ya maombi, alifundisha kwa sababu alitaka sisi tuwe tokeo. Ile kazi aliyofanya msalabani itutengeneze, maana alikuja kutengeneza excellence, amekuja kutengeneza ubora. Ili ule ubora utokee, ilikuwa lazima sisi wenyewe tuuhitaji ule ubora. Come on, hallelujah. Kwa hiyo ndio maana anawaelekeza, anawaambia mahitaji mengine yote, your father knows that, anayajua hayo kwamba mnayahitaji, lakini kikubwa ninachotaka ninyi msishughulike sana na hayo. Wekeni juhudi yenu, wekeni nguvu yenu kwenye kuomba mambo haya, kwenye kutafuta mambo haya. Hizi ndio kanuni za kuwatengeneza muwe kile ambacho mimi nataka. Hizi ndio kanuni za kuwapea yale mahitaji mengine ambayo yangewafanya mpayuke payuke. Hayo, hizi ndio kanuni za kuwapea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, niliwahi kusema hivi, acha niseme tena, kanuni zina nguvu kuliko maombi. Ngoja niseme tena, kanuni zina nguvu kuliko maombi. Yaani maombi yako bila kanuni, kanuni zimevunjwa na unaomba, hazina hata maayo, maombi yako ni kama kelele, kwa sababu kinachojibu maombi sio sauti, kinachojibu maombi ni kanuni. Ndio unaweza ukaomba na Mungu ashindwe kukujibu, sio kwa sababu hana nguvu, anashindwa kujibu kwa sababu shetani anamwambia tazama, amefanya 1 2 3, amefanya hivi, unamjibuje? Na kanuni zinaonyesha ukifanya hivyo hustahili kuwa na ushirika na Mungu. Basi Mungu hawezi kufanya chochote kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Narudia tena, kanuni zina nguvu kuliko maombi. So kama hata ndio maana Yesu alitufundisha kanuni za ku become an excellent, kuwa bora, ili ile excellent spirit ikae ndani yetu. Ilikuwa lazima, lazima tutembee katika hizi kanuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anawaambia mahitaji yenu yote Baba anayajua, lakini cha kufanya nyinyi fanyeni haya ili mtokee kile ambacho mimi ninataka. Kwa sababu kama mkiwa tokeo la kazi ya msalaba, jamani, sikilizeni, jifunze kwa mti. Tawi la mti likiwa tu limeshikamana na mti, tawi la mti limeshikamana na mti wake vizuri, na shina limeshikamana na shina, tawi halina haja ya kwenda kutafuta maji. Na mvua inayonyesha huwa haisaidii tawi kuchanua. Mvua inayonyesha kwa sababu tawi halina uwezo wa kuadapti mvua, kuadapti unyevu, haiwezi kuadapti moisture kwa namna yoyote ile. So le tawi linatamani hiyo mvua ingie kwenye mizizi ili mizizi ilishughulikie tawi. Nataka kusema na wewe ujue jambo hili ya kwamba ni muhimu sana tukashika sisi kuendelea kwetu kufanya kuwa vizuri kwetu ni kuishi kanuni zile ambazo Yesu anataka. Ndio maana unaona jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Tawi halichanuliwi au halichanui kwa sababu mvua imelinyeshea tawi. Wewe ukitaka kujua, nenda kachukue mpira wa maji, nenda kachukue pampu ya maji, nyweshea hayo matawi, alafu uone kama yatachanua. Lakini maji yakiingia kwenye mizizi, kanuni inasema mizizi imepata, matawi yanapokea automatic. Haihitaji, yani haihitaji process, ni automatic, iko hivyo, haihitaji msaada wa mtu. Sasa tunapomlingana Yesu, tunapokuwa matokeo ya kazi ya msalaba, kuna vitu hatuhitaji kuomba bro.
Kuna vitu hatuhitaji kulia, kuna vitu hatuhitaji kufunga na kuomba ndio tupate. Kanuni zinaruhusu kwamba tupate moja kwa moja. Kanuni zinatuambia tunastahili kupata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakutaka tena wale ambao wanamwamini wao watu wa kawaida. No, alitaka tuhame kwenye ukawaida, oh, tuingie kuwa viumbe wasiokuwa wa kawaida, viumbe wa kwake, mashine za kazi. Yesu asifiwe. Naomba ukamate hiki kitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaelewa vizuri bro. Yesu na atukuzwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tukajua Yesu ndio maana anafundisha mambo haya. Anawaambia basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Lakini ninyi kwenye maombi yenu wekeni hii. Anawaambia basi ninyi salini hivi. Ninyi mlioniamini, ninyi mlioniamini, msipayuke payuke. Kitu cha kwanza cha kufanya, ombeni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanasema ni sala ya Bwana, lakini sala ya Bwana, narudia tena, hiyo kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho pale. Ile sura yote inazungumza kuhusu maombi ya Yesu kwa ajili ya kanisa lake. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, naomba tuelewe vizuri kwamba Yesu hapa alizifundisha kanuni. Najaribu kuelezea vizuri, najaribu kueleza, Mungu akupe neema uelewe. Yesu alizifundisha kanuni za namna ambavyo sisi tutatokea au tutakuwa tokeo kamili la kazi ya msalaba. Wapendwa, kumwamini Yesu ni sehemu ya kwanza, lakini kukamilika kuwa tokeo la kazi ya msalaba ni jambo jingine. Na watu wengi sana tunayatafuta sana mambo au matokeo ya kazi ya msalaba badala ya sisi wenyewe kuwa tokeo la kazi ya msalaba. Tunatafuta matokeo ya kazi ya msalaba, tunautafuta uzima uliotengenezwa na Yesu msalabani, wakati sisi wenyewe hatutaki kuwa tokeo la kazi ya msalaba. Nisikilizeni, kanuni zinazingatiwa. Ndio maana ni muhimu sana, sijasema kwamba tunapotafuta, ni muhimu sana tukajua kwamba vitu vingi sana, kuna maombi mengine hayajibiwi kwa sababu kuna kanuni zimevunjwa. Wapendwa, Yesu na atusaidie sana. Ni muhimu sana ukajua, tafuta sana kuwa tokeo la kazi ya msalaba, tafuta sana kuwa tokeo la kifo cha Yesu msalabani, tafuta sana kwa namna yote, na Roho Mtakatifu mwaminifu atatupitisha kwenye maeneo moja baada ya jingine na tutapata kuelewa. Yesu akupe neema, mpendwa mtumishi wa Bwana, upate kuelewa. Usiende kwa namna tu ya kawaida, usiende tu kawaida, kwa sababu tumebadilishwa. Tunapaswa kuwa kile ambacho Yesu alikifia msalabani. Hallelujah. Our Heavenly Father, we thank you. This morning we praise your holy name again. Our Father, we thank you. Baba, tunakuomba. Yesu, tunakusihi. Mungu mtakatifu, tunaomba ya Bwana mabwana, kama kuna mahala ambako tumekuwa tunaishi tu ili mradi, Yesu tusamehe. Baba, tusafishe kabisa. Yesu, tunakuomba ukatuondolee kabisa Bwana kila makosa na aina yote ile ya dhambi. Mungu mtakatifu, tunakuomba utusamehe. Baba yetu, Mungu wetu mwaminifu, mwenye enzi ya milele na milele, wewe ambaye hujawahi na huna mpango wa kushindwa na jambo lolote, tuko mbele zako Bwana katika alfajiri ya leo tukiomba e Bwana utusamehe kabisa. Yesu, tunakuomba utusamehe, utusafishe, utuoshe kabisa e Bwana kwa damu yako. Baba, tunakuomba kibali machoni pako Bwana katika alfajiri hii ya leo. Mungu mtakatifu, tunakuomba utukubali e Bwana kwamba sisi e Bwana tuwe kile ambacho ulikitaka. Yesu, tunakuomba utupe kibali mbele zako Mfalme. Baba, tunakuomba ukatutengeneze vile unavyotaka Mungu mwenye haki. Baba yangu na Mungu wangu, moyo wangu unahitaji kuwa tokeo kamili la kazi ya msalaba katika jina lenye nguvu na thamani la Yesu Kristo Mwokozi. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba Bwana ukafanye matengenezo makubwa ndani yetu. Baba, tunakuomba Bwana ukatutengeneze mfalme utukufu. Yesu, tunakuomba Bwana mabwana kwamba ukatutengeneze mfalme, maana tumejua na kuelewa ya kwamba unataka sana sisi tuwe tokeo la kazi ya msalaba katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, Ninakuomba e Bwana mabwana kwamba Mungu mtakatifu katupe neema e Bwana wangu na Baba, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu katupe neema e Bwana Baba, tutengeneze mfalme wetu, na kuomba Bwana ukatufinyange Baba, rekebisha e Bwana, pindua hali ya mambo ndani yetu mfalme, ukatupe e Bwana kuishi kwa ajili yako Mungu mwenye haki Baba, ukatupe kuishi kwa faida yako e Bwana Mungu mwenye mamlaka, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Yesu nakuomba Bwana ukatutengeneze Bwana, ukaturekebishe. Yesu nakuomba Bwana ukaondoe kila namna yote ambayo haikupendezi mfalme wa utukufu. E Bwana mabwana, tunaomba kutengenezwa, tunaomba kutokea kila ambacho Yesu ulikitaka e Bwana tutokee kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Yesu nakuomba Bwana amba ukatufinyange e Bwana wangu, fanya matengenezo makubwa ndani yetu e Bwana wangu, ili kwamba tuwe kile ambacho wewe ulikitaka mwenyewe mfalme. Baba nakuomba ututengeneze tuwe matokeo ya kazi ya msalaba katika jina la Yesu. Baba tutengeneze Mungu mwenye haki, ninakuinulia mikono yangu na kuomba Bwana Yesu, finyanga e Bwana Baba, ukatupe Bwana kwa kile ambacho ulikitaka duniani, tupe kwa kile ambacho Yesu ulikitaka, kile ambacho kwa ajili yake ulikufa msalabani. Yesu tutengeneze Bwana, tuwe hicho hicho mfalme, bila kupungua neno lolote Bwana Yesu Kristo, nakuomba Bwana ukatutengeneze kwamba tuwe tokeo la kamili la kazi ya msalaba. E Bwana Yesu, nakuomba tutengeneze mfalme. E Bwana, tuwe kile ambacho wewe ulikitaka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, mwamba wangu na nguvu zangu mfalme, ninakuomba Mungu mtakatifu Bwana ukatutengeneze Jehova Mungu wetu na Baba yetu kwa jina la Yesu. Ninakuomba e Bwana wangu, ninakuomba e Mungu wangu Baba katika jina la Yesu kwamba ukatutengeneze Mungu mwenye haki, Baba yangu na Mungu wangu kwa jina la Yesu. Naomba e Bwana ukatutengeneze mfalme, finyanga tena kwa upya mfalme, tengeneza tena kwa upya e Bwana. E Bwana wangu, tuondolee kabisa yote asiyokupendeza, yote asiyokufurahisha Baba, ukatuondolee kabisa. Lakini Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uweza na mamlaka, Baba ninakuomba mno kwamba ukatutengeneze Jehova Bwana wangu, ziondolee mbali e Bwana kila makosa na dhambi zote e Bwana, katika jina lenye thamani kubwa sana na takatifu mno la Yesu. Bwana Mungu wangu na Baba yangu, nakuomba mno kwamba ukatutengeneze mfalme kwa jina lenye thamani kubwa la Yesu. E Bwana wangu, what I know ni kwamba huwezi kushindwa na jambo lolote, nami nakusihi Bwana wangu ya kwamba e Bwana ukatutengeneze mfalme, Bwana wangu ukatuondolee kabisa kila ambacho wewe hakikupendezi, kila ambacho hakikufurahishi wewe Yesu, ukatuondolee Bwana. Baba nakuomba ukatutengeneze mfalme utukufu, nakuomba Bwana finyanga Jehova, rekebisha hali ya mambo ndani yetu e Bwana wangu, ukatupe kukufurahisha e Bwana mabwana, tupe kuwa furaha yako e Bwana Yesu, tunakuomba e Bwana wangu na Baba yangu ya kwamba ukatupe kuwa furaha yako Bwana wangu Baba, tupe kuwa furaha yako mfalme katika jina la Yesu. E Bwana wangu, tukaishi vile upendavyo, tukaishi vile utakavyo, Mungu mwenye haki, ukatupe Bwana kukulingana Bwana, tukupendeze wewe kwa jina lenye nguvu la Yesu. E Bwana wangu nakuomba ukatutengeneze Mungu mtakatifu Bwana, tuwe kile ambacho ulikitaka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, tupe kuwa furaha ya moyo wako e Bwana, tupe kuwa shangwe ya moyo wako katika jina la Yesu. E Bwana wangu, tunakuomba ukatupe neema e Bwana kwamba tuwe furaha ya moyo wako Jehova Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukatutengeneze mfalme, e Bwana ukatuondolee kabisa lolote ambalo halikupendezi wewe. Lakini Bwana mabwana ukatupe neema ya kukuishi wewe Kristo Yesu Mwokozi, tupe Bwana kukuishi duniani e Bwana wangu, tupe kuwa tokeo la kazi ya msalaba Yesu. Naomba Bwana ukatutengeneze Baba, ninakusihi mno Bwana kwamba ukatufinyange mfalme Bwana, ukatuondolee lolote lile ambalo halikupendezi Bwana Mungu mtakatifu ndani yetu, ukaliondolee mbali. Lakini Kristo Bwana ukatufinyange Bwana, ukatutengeneze utakavyo, upendavyo, ufurahiavyo. E Bwana, hivyo ndivyo tukawe. E Bwana, tupe kuwa tokeo la kazi ya msalaba mfalme katika jina la Yesu. Tupe kuwa furaha yako Mungu mwenye haki. E Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba mno Baba, ninakuinulia mikono yangu juu e Bwana wangu kwa ajili ya watu wako mbalimbali ambao wanaomba katika maeneo mbalimbali saa hii. E Bwana wangu, ninakuomba sana kwamba ukafanye matengenezo mfalme wa utukufu. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuomba e Bwana mabwana kwamba mfalme ukatutengeneze Bwana wangu, tupe kuwa kile ambacho ulikitaka. E Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba.
Ukatupe kwa kile ambacho ulikitaka, kile ambacho Bwana kwa ajili ya hicho unafurahi, kwa ajili ya hicho Bwana uliumia, lakini Bwana kwa ajili ya hicho ufurahi katika jina la Yesu. Baba, tutengeneze Mungu mtakatifu Bwana, ukapate furaha ya moyo kwa sababu ya kutuweka duniani. Bwana wangu na baba yangu, mimi nakuomba sana kwamba isiwe tu kawaida, isiwe tu mazoea Bwana, lakini Kristo Yesu Mwokozi, Bwana mwamba na nguvu zetu, na kwamba Bwana ukatutengeneze Mungu mtakatifu, Bwana wangu Baba, tupe kukuishia wewe mfalme. Bwana wangu, ukatupe kuishi kwa ajili yako, tupe kuishi kwa faida yako Mungu mtakatifu. Baba, nakuomba sana kwamba ukatujaze Roho Mtakatifu Bwana. Baba, tunahitaji kujaa Roho Mtakatifu, lakini Bwana wangu usisahau, ukumbuke Bwana mwenyewe ulisema kwamba utafanya makao yako ndani yetu. Nakuomba Bwana wangu na baba yangu kwamba ukae ndani yetu Bwana, fanya makao yako ndani yetu mfalme, pakawe mahali pako pazuri unapopenda na unapofurahia kukaa. Yesu, tunakuomba Bwana ukajidhihirishe ndani yetu, ukadhihirike ndani yetu Bwana Baba, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana wangu, nakuomba Bwana ukatutengeneze mfalme vile upendavyo Bwana, tupe kuwa faida yako mfalme wetu. Baba, tunakuomba ukafanya makao yako ndani yetu kama ulivyoahidi mwenyewe, ukae ndani yetu Bwana mabwana. Baba, wewe ukatukuzwa, ukainuliwa, ukahimidiwa, ukapewa sifa, utukufu, heshima na adhama kwa sababu ya kuwepo kwetu duniani. Baba, ninakuomba Bwana Baba, uwepo wako ukatembee na sisi Bwana Baba, maana kama tutakuwa peke yetu itatusaidia nini? Hatuwezi lolote Bwana peke yetu, lakini Baba tunakuhitaji wewe. Nakuomba Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana ukafanye makao yako ndani yetu, uwepo wako Bwana ukatembee nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na baba yangu, nakuomba amba Bwana ukae ndani yetu Bwana, uwepo wako ukatembee na sisi, tukufu wako Bwana ukae pamoja nasi kila mahali Bwana, kila wakati na kila namna. Yesu, naomba Bwana utukufu wako ukae pamoja nasi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu Bwana, kuomba ukatamalaki ndani yetu kwa jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba sana kwamba ufanye Bwana makao yako ndani yetu, uwepo wako Bwana ukatembee nasi, uwepo wako Bwana mabwana ukae pamoja nasi, maana tunaweza nini peke yetu? Tunakusihi Mungu Mtakatifu ya kwamba Bwana uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu Bwana, tafadhali uwe pamoja nasi Bwana, neema yako na idhihirike juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba Ama Bwana ukatupe neema mfalme wetu Yesu, tunakuomba unakafanya matengenezo ndani yetu Baba, tujaze Roho Mtakatifu, tukajae Bwana kufurika. Acha Roho wako Mtakatifu atembee ndani yetu, Roho Mtakatifu akae ndani yetu Bwana Baba, uweza wako na nguvu zako zikadhihirike ndani yetu mfalme Baba, tujaze Roho Mtakatifu Bwana, tujae na kufurika, tujae Bwana nguvu zako ziwe ndani yetu Bwana, kila wakati, saa, majira na dakika Bwana. Roho Mtakatifu kabubujike ndani yetu, Roho Mtakatifu bubujike ndani yetu Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Baba, ninakuomba ya kwamba neema yako na iwe pamoja nasi, uwepo wako na uwe pamoja nasi, tukufu wako na utembee nasi Yesu, tusiwe kawaida. Tunaomba Bwana ukadhihirike ndani yetu Bwana wa Bwana, naomba uwepo wako Bwana ukatembee na sisi kila mahali Yesu. Naomba Bwana wangu ukatembee nasi. Roho wako Mtakatifu Bwana akazungumza nasi kwa kila namna na kila mahali Bwana. Baba, tunaomba na tunahitaji kusikia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, na kuomba mno ya kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana Baba ukatamalaki ndani yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, mimi nakuomba sana ukatutengeneze Bwana wangu Baba, tufinyange mfalme vile upendavyo mwenyewe. Roho Mtakatifu Bwana tutengeneze Baba, tunaomba uwepo wako rakamandarabashaka Yesu utembee nasi rigadi mandarabo rekepizahana Yesu nakuomba o Bwana wangu katutengeneze mfalme. Bwana wangu tuotokeo la kazi ya msalaba, tukufu wako katembee nasi, uwepo wako Bwana katembee nasi, nguvu zako Bwana katembee nasi Yesu, kila mahali tunapokuwa mfalme. Oh, may you manifest yourself. Oh, may you manifest yourself within us. Oh Bwana wangu, naomba ukajidhihirishe Baba, ukatokee mwenyewe katikati yetu mfalme wa utukufu. Bwana, uwepo wako na nguvu zako mfalme hata zitembee nasi, tusiwe watu wa kawaida tu, lakini Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba unapotutazama, oh Yesu, ujivunie Baba, tunakuomba ujivunie, ututengeneze Bwana, ujivunie uwepo wako Bwana, utembee na sisi kila mahali Bwana. Oh Baba, tunaomba Uwepo wako utembee nasi na sisi Bwana, watoto wako kila mahali Mfalme Bwana, mioyo yetu imejaa. Oh Yesu, tunakuomba kila mahali tujae uwepo wako, tukufu wako Bwana, nguvu zako Mfalme wetu, tunakuomba. Roho Mtakatifu katamalaki ndani yetu. Baba yangu, Mungu wangu, mwamba wangu, nguvu zangu, Mfalme, ninakuomba Bwana ukajidhihirishe. Ninawaombea watoto wako mbalimbali. Bwana, wako ambao Bwana ni wagonjwa, wako maeneo mbalimbali. Kuna wengine wamefanyiwa operation bado hawajakaa vizuri kwenye afya zao. Baba, katika jina la Yesu, mimi nakuomba Bwana kwa ajili yao ya kwamba ukawaguse katika jina la Yesu. Naomba Bwana wangu ukawaguse wote walio wagonjwa. Bwana, yule ndugu anayesumbuliwa na taya, Yesu nakuomba shughulika naye. Ganga Bwana ilo taya, ganga huo mfupa ya Bwana Yesu, nakuomba ukamponye kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakuomba ukamguse. Bwana wangu, nakuomba ukamponye. Yesu, nakuomba ukamuimarishe. Naomba muondolee kila changamoto, naomba muondolee kila shida. Haki Roho Mtakatifu, naomba Bwana ukamponye. Ponya kabisa katika jina la Yesu. Maana najua una uwezo, lakini Baba yangu ninakuomba Yesu, nakuomba Bwana asiteswe tena, lakini akawe mzima. Bwana wako mbao amefanyia operation, bado hajakaa vizuri, bado anaumwa, bado ana maumivu ya mgongo, bado ana maumivu kwenye tumbo. Yesu, nakuomba ukaguse Baba, naomba ukaponye kwa jina la Yesu. Ondoa hiyo shida, ondoa maumivu ndani yake, akaponywa akawe mzima katika jina la Yesu. Bwana, wengine wako na changamoto zingine Bwana, kwenye eneo la uchumi hawajui inakuwaje, wakiangalia mbele wanaona giza. Yesu, nakuomba watetee, naomba ukawabariki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu nakuomba uwaonekanie, watetee. Kuna mabinti ambao hawaelewi wanapoangalia mbele kwenye eneo la kuolewa na kuoa, hata vijana wa kiume wakiangalia mbele hawaelewi watafanyaje, itakuwaje. Yesu, unajua, you know how to do and what to do. Our Father, oh, we beg you Father, oh, do something for them. Na kuomba ukafanye kitu, na kuomba Bwana ukajidhihirishe, watetee kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana kuomba ukawatokee, wafanyie njia. Yesu nakuomba rekebisha hali ya mambo, wasipotee njia hawa katika jina la Yesu. Bwana kuomba wasipotee njia, wametumwa uweponi mwako Yesu, watokee, na umeahidi yeyote ambaye anakaa kwako, oh, utadhihirika, utamtetea. Naomba mtetee kwa jina la Yesu. Wako ambao bado hawajaelewa watafanyaje, wanatamani kuacha pombe, wanatamani kuacha sigara, kuna addiction imewakamata, wanatamani kuacha masturbation, lakini bado wanashindwa. Roho Mtakatifu Bwana kuomba, oh, ingilia kati maisha yao, ponya Bwana vijana hao wale wanaingia kwenye drugs. Bwana Yesu nakuomba ukawaponye, wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wamekuwa waraibu mpaka wanaitwa mateja. Yesu naomba ingilia kati, naomba wafungue kwa jina la Yesu aliye hai. Najua uwezo wako ni mkuu Bwana, ingilia kati. Naomba Bwana ukawape neema, wakaache bangi, waache unga, waache sigara, waache pombe, wakaishi maisha ya kukupendeza kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana kuomba tembea ndani yao. Yesu naomba ukarekebisha hali ya mambo kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba naomba ukawatetee, naomba watetee watoto wako kwenye uchumi wao. Yule ambaye anasumbuliwa kwenye ofisi yake, Yesu naomba mpiganie, naomba ukamtetee kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana naomba muonekanie, naomba mshindie kwa jina la Yesu, ukamwongeze, ukamzidishe. Bwana akapata promotion, akapata nafasi nyingine ya juu zaidi, na akaongezewa mshahara kwa jina la Yesu. Yesu una uwezo, naomba ukawatendee watoto wako kwa jina la Yesu aliye hai. Biashara zao waongezee Bwana, waongezee mitaji, waongezee wateja, waongezee Bwana, wabariki. Wanafanya wengine vitu mbalimbali kwa ajili ya ufalme wako, wakumbuke kwenye masomo yao. Yesu naomba ukawape neema walioko vyuo. Bwana Yesu naomba wape neema ya kufanya vizuri. Yesu naomba ukawape neema ya kufaulu vizuri walioko sekondari na walioko shule za msingi, wape neema Bwana, wakue katika kukujua na kukuishi wewe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba linda watoto wako, tembea na wao Bwana katika jina la Yesu, na kwamba Bwana usiwapungukie kwa neno lako tendo, lakini Yesu uwe pamoja nao kwa utukufu wako. Ewe Bwana wangu, naomba katembea na mtu mmoja mmoja katika jina la Yesu, wakawe pamoja naye for the glory of your name, our Father, in the name of Jesus. Amen.
Have a nice time. See you next time.